Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Yes, bana, hii ni exclusive interview na JIKE SHUPA. As you can see, JIKE SHUPA anazidi kushine, anazidi kung'aa. JIKE SHUPA, mambo?
Poa, mambo vipi?
Mzima.
Mzima, namshukuru Mungu.
Unapendeza siku hizi ndugu yangu.
Wewe?
Okay, JIKE SHUPA na Lukamba wanapeana salamu as you can see. Ni dukani hapa. Yes. Okay, sawa. JIKE SHUPA, unazidi kupendeza ndugu yangu. Siri ni nini?
Uzuri nao unachangia.
Nzuri unachangia. Mtoto wa mjini siku hizi rangi ni moja tu.
Mwili mzima no sugu no.
Una sugu sasa hivi. Hivi ukiona mwanamke bado anajichubua kwa zama hizi, labda huwa unafikiria nini? Unafikiria nini?
Amna, sasa hivi zama za kujichubua hakuna, kuna zama za kupaka tu lotion za kuwa mzuri basi.
Sifa tatu za watoto wa mjini ni zipi?
Sifa tatu: kukaa sehemu nzuri, kuwa mzuri, kuwa na maisha mazuri.
Kuwa na maisha mazuri.
Yes.
JIKE SHUPA umejipata sana ndugu yangu. Umejipata tena.
Na maisha mazuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, mimi nisikuchoshe sana. Wewe ni mama na tumekuwa tukiona jinsi ambavyo unaishi kwenye mitandao na lakini pia ushadate, ushaachana, ushaacha, ushaachwa. Ni sawa ukishachana na mtu kumrushia maneno, kumsema vibaya kwenye mitandao?
Huo ni ushamba. Huo ni ushamba. Huwezi kawa una date na mtu baadaye ukatoa habari za ex wako, unakuwa sio nzuri.
Comment yako ni ipi kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya Harmonize na Kajala? Tunaona jinsi ambavyo wanarushana maneno.
Yaani naona kama wote hawana akili. Sio vizuri, huwezi ukaachana na mtu baadaye ukaanza kumsema hivi na hivi na inakuwa ileti maana. Wewe kama umeachana na mtu, piga kimya basi, maisha mengine yaendelee. Au funika kombe mwanadamu apite.
Unahisi kuna mmoja hapo pale anampenda mwenzake ndio maana maneno yanakuwa yanatoka?
Hao watu wanapendana of course, wale washakaa zaidi ya mwaka mmoja miwili, kwa hiyo wanakuwa wameshazoeana.
Sawa, unadhani pia moja kitu ambacho labda kinachomuumiza Harmonize ni ile range ambayo ametoa?
Hamna, sijajua, sijajua mapenzi jamani.
Upo kwenye mahusiano?
Sasa msichana mzuri kama mimi nitakosa mahusiano jamani?
Inawezekana ndugu yangu.
Siwezi kukosa.
Ulishai kuachwa ukaumia?
Nishaye kuacha mara nyingi na nishaye kuacha mara nyingi. Kwa kawaida tu.
Ilishatokea ukaumia zaidi?
Sana.
Okay. Ilikuwaje, ulimfumania au alikufumania?
Yaani nishakwambia nishaye kuachwa, nishaye kuachwa, nishaye kuacha.
Ni kitu gani ambacho kinakukera sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii?
Sipendi maisha ya kufuatilia watu tu basi.
Neno lako ni lipi kwa wadada wa mjini ambao wanafeki maisha?
Mimi napenda kama hivi, umeona msichana mdogo amefungua duka kama hivi, tunataka tumsupport, tumpe saluti. So ni kutalk talk too much. Mtoto mdogo kama hivi amefungua duka lake, nywele nzuri, no fake, original. Kwa hiyo tunataka tumpongeze msichana mdogo kama huyu.
Sawa, kuna wengine wamekuwa wakifeki sana, ananunua nywele ya 200,000, anakuambia amenunua nywele milioni 2, hasa ni watu maarufu. Kama hawa, wewe unawaambia nini?
Mimi naona makoko hawana akili. Nywele kama huyu dada anauza 500,000, wewe unakuja kusema nywele milioni. Utakuwa
Wewe nywele wako mfano umegharimu pesa kiasi gani?
oh, nywele yangu imegharimu kama milioni 2 hivi.
Huyu nywele ni milioni 2. Yaani milioni 2 unaweka kwenye kichwa.
Milioni 2 tupo kichwani hapa. Alafu nimechukua hapa hapa.
Okay. JIKE SHUPA unajiweza?
Sio shida zangu, mume wangu ananihudumia vizuri tu.
Okay. Milioni 2 kichwani.
Milioni 2 kichwani.
Okay, hiyo unahitaji human hair ndio.
Hii human hair.
Bwana, hebu muangalie vizuri JIKE SHUPA. Okay, asante.